Ulimaliza msalabani. Bariki watu wako, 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 fufua watu wako, watendee mema, watie nguvu, wajaze nguvu, wasaidie kwa kila msaada wanaohitaji kutoka kwako. Asante Bwana, Bwana wewe ni mwaminifu. Baba, wewe ni Mungu, kazi yako ni ya kutenda na kutimiza ahadi zako ulizowaahidi watoto wako, na nina imani kila ahadi uliyoiahidi kwa watoto wako Baba utawabariki katika jina la Yesu. Baba, nimeomba.
Kikawe kitu cha kumeremeta, kisiwe kitu cha kuwa kichakaa chakaa.
Amen. Vitu vyako vikameremete. Kitu kinachomeremeta ni kile ambacho kinakufanya unatabasamu katika roho. Vile nilivyo nimeremete, adui zangu washangaze.
Maandiko inasema wale wenye ukoma wanne wenye walikuwa ni watu ambao hawana pesa, walikuwa ni watu ambao hawana kitu, lakini badala ya kusema
Aliendelea, wakateseka, wakateseka, ikafika wakati wakachukua uamuzi. Kama vile unaweza chukua uamuzi katika maisha yako. Akasema, nikiendelea kukaa hivi nitakufa, kwa hivyo afadhali niwaendee, afadhali nifanye nini? Niwaendee. Basi kama nitaenda kukufa huko, wacha nikakufe. Haijalishi ni kitu gani ambacho umekuwa tisho kwako, kimekuwa tisho, bado kuna vitu unaviogopa. Kuna watu hata wakifungua biashara wana wasiwasi, wanaona pesa yao itazama.
Kuna watu hata kuingia kwa ndoa wanajua mimi sitakaa hapa, maana madhabahu za kwetu hazikai.
Oh, kuna watu wakianzisha huduma wanasema naogopa, ayayayayayaya, kwa sababu ya wale maadui waliokupiga mara ya kwanza. Lakini inakwambia wakati Mungu anakuandaa kuendea adui zako, tayari Mungu ameanzisha utisho.
Zile nguvu zinazokufanya zinakwambia sitaogopa, wacha niende. Tayari Mungu amesema na wewe, tayari Bwana amesema na wewe. Na ndio maana kuna mtu ninamwambia endea mali yako, endea nyota yako, endea watoto wako, endea ndoa.
Biblia inasema alipofika pale wale wanne wenye ukoma, baada wafike, wakaanza wale maadui kusikia mishindo mikubwa jeshi, ayayayaya, wakatoroka.
Kumbe unaogopa bure, lakini adui wakati unapoomba yasikia maombi yanamochoma, anasikia maombi anayamochoma, anasikia kabisa ya kwamba maombi ya Yerusalemu yanamochoma. Usiogope, usiogope.
Sielewi ni kitu gani unaogopa wewe? Ni nini unaogopa? Nini unaogopa? Unaogopa nani? Mchawi kweli? Unaogopa nani?
Nani unamuogopa? Nani unamuogopa? Unamuogopa nani? Mume wako? Unaogopa mke wako? Unaogopa watoto wako? Hebu fanya jambo, haufanyi bure. Mungu anakusudi na hilo jambo, Mungu anakusudi na hilo jambo. Utafanya mapepo yatoroke, utafanya mapepo yaende.
Wale wenye ukoma wanne walikuwa na nguvu za Mungu, na aliye na nguvu za Mungu siku zote hapendi na mtu mwenye mapepo.
Adui wanakutoroka. Na imagine mtu mwenye ukoma ni mtu ambaye asiyekuwa na kitu kabisa. Wao watu walikuwa na njaa. Hao watu wanasema tutakufa na njaa. Ni jambo gani mwanangu linalokutishia? Ni nini kinachokutishia? Kuna mtu kabisa anaonyeshwa kabisa hapa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu unataka kukifanya lakini kuna vitisho. Kuna vitisho. Yaani kuna watu unawaogopa. Na kabisa unaona kabisa mambo yako yanaendelea kuzoroteka. Amua. Amua jambo. Amua jambo.
Liwalo na liwe. Wazungu wanasema enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Amua jambo. Kama ni kukataliwa, wacha ukataliwe. Hautaanza wewe, lakini kuwa na jambo, kuwa na jambo katika maisha yako. Wacha wakuongee, wacha wakuseme, hiyo ni mapepo.
Mama, baba, dada, kaka. Hawa watu wa kwenye ukoma walianza kusemezewa kabla hawajafika kule. Maadui wakaanza kusema. Na imagine kuna dhahabu, kuna vyakula. Lakini wewe badala uende ukachukue unaogopa. Kumbe kuna vitu vingine ukiviogopa vinafinyilia maisha yako. Unakufa na njaa, unateseka na magonjwa, eti kwa sababu ni ndugu yangu, eti kwa sababu ni mjomba wangu.
Ukikufa wao wanaendelea kuenjoy, na sasa hiyo utakuwa hauko. Uoga wako unakuingiza kwa kaburi.
Kwa nini Mungu ananiongelesha hivi? Ni kitu gani kinachokufanya kinakuumiza moyo lakini unaona uoga? Mahusiano yako yamekuwa tight mpaka unashindwa nifanyeje? Hebu fanya jambo la uamuzi. Amua, Mungu yuko pamoja na wewe. Hawezi kukubali Mungu unayemtegemea uangamie. Mungu alijua kabisa hao wenye ukoma,
Hii sauti wanaosemezana iko pamoja na wao. Wacha kuogopa watu, wacha kuogopa watu watakaoharibu huduma yako, wacha kuogopa watu walio na mipango mibaya juu ya maisha yako.
Kuna watu hawakutakii mazuri na hiyo huduma ulionayo. Roho ya uoga haifanyi jambo zuri la Mungu. Ndio maana Mungu, Biblia inasema ya kwamba waoga hawataona mbingu. Utaona baraka gani? Na Mungu ndo anafaa akubariki. Toeni hapa mpeleke huko. Mtoto wangu ukiwa muoga. Mtu anakwambia usiombe kwa nyumba, kwa nini? Mbona unapangua maombi? Usifunge kwa nini? Huwezi kuanzisha mradi, maana unajua kila kitu kitazama. Hawa wanaoendelea wanaomba Mungu gani? Kumbe Mungu anaweza kukupatia nguvu wewe ukaogopa bila wewe mwenyewe kujua. Hebu jaribu. Jaribu jambo. Jaribu zinakuumiza moyo. Kwa nini unaumizwa? Hello. Mama, baba, ni nini unachokiogopa? Mtu mwenye ukoma hakuogopa. Nasema na wewe mtu wa Jerusalem saa hii. Unaogopa nini? Ndugu, unaogopa nini? Unaendelea kufinyiliwa. Hai. Watu wanaendelea kukudharau. Unaona hali unaoishi ni maisha yako kwa sababu unaogopa watu. Usichukue uamuzi. Mungu, usipochukua uamuzi utajuaje Mungu anakutendea? Usipochukua uamuzi utajuaje Mungu anasema na wewe? Usiogope. Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Kitu anachohitaji Mungu ni uamuzi wako. Wakati wote unapofanya kitu kizuri kwa Mungu, ujue unainukiwa na maadui. Hata wale walikuwa wanacheka na wewe, lazima watakuinukia. Maana nguvu zako ni tofauti na zao. Uko tayari maisha yako yaharibike kwa sababu ya uoga?
Mama, baba, dada, unaona kabisa vitu vinasambaratika, unakuwa na imani ya kwamba Mungu atatenda, lakini haoni action yoyote ya kufanya Mungu atende. Wenye ukoma wasingejua Mungu kutenda wasipochukua uamuzi. Amen. Amua jambo. Amua kama mtu aliyekuwa na ukoma, liwalo na liwe, lakini msimamo wangu ni huu. Uniambie Mungu kama hatafanya jambo. Asipofanya jambo kuja. Amua uamuzi wa kiroho usioonekana na mwanadamu. Akuone tu kwamba hauendi vile yeye anataka, kwa sababu hata ya maandiko hayakuja vile wanadamu wanataka, yalikuja vile Mungu anavyotaka. Sasa kinachofanya mwanadamu anatatizika na kukosa kuwa na stamina ni kwa sababu Biblia haimzungumzii yeye, inamzungumzia Mungu. Na ndio maana ukikubaliana na mambo ya Mungu, ndio maana Mungu unapokea vyote kupitia yeye, maana umekubaliana na neno lake. Ukikosa kukubaliana na neno lake, unakosa kuvipokea vya Mungu. Tutoe roho ya uoga. Mungu alisema kuweni jasiri na roho ya ushujaa. Fanyika shujaa, enda liwe ni kwa boma lako, waelewe wewe ni shujaa. Ikiwa wewe ndio shujaa, ndio soja, ukumbuke umefanyika kuwa kinga kulilinda lile boma, kwa sababu una msimamo. Lakini ukilegalega kama wao, ile boma litakosa stamina ya Mungu. Msimamo wa ndugu yako sio msimamo wako. Msimamo wa mke wako sio msimamo wako. Msimamo wa mume wako sio msimamo wako. Umehubiriwa ukakuwa kuna vitu vinakuja kwa wakati wa Mungu, lakini kuwa strong. Ili ikija wakati wa Mungu vinabarikiwa, maana Mungu aliona ushujaa wako, haukutingishika. Maandiko anasema ukijenga nyumba yako katika mwamba, hata yaje mangapi, hata usikie mangapi. Kwa hivyo inamaanisha Mungu anasema, yaani upepo utakuja kupiga, lakini nyumba yako haitatingishika. Kwa hivyo inajulikana ya kwamba kuna vitu vitakupiga katika ulimwengu. Pepo ya kwanza tu utapelekwa kama upepo, ikienda hivi ndivyo inaenda, ikienda hivi. Be strong. Mungu anazungumza na wale, Mungu anatembea na wale waliosimama. Ndio maana maandiko yanasema simameni mkamwone Bwana akitenda. Umelishwa neno kuanzia neno la kwanza la pili, yote ilikuwa ni baraka kwetu. Kama kuna kipindi unafaa uwe makini sana, ni kipindi cha neno. Usikichezee, maana kinalenga maisha yako. Hiyo ni sauti ya Mungu. Kwaya hamukupata nafasi, vijana hamukupata nafasi, kwa sababu tulikuwa na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sunday inayokuja nafasi ni yako. Sasa tutapisha yale matangazo, lakini kuna mazungumzo na yeye, nataka niongee na yeye kidogo. So wahuduma, usiondoke, tubaki sote. Uwe mwimbaji, uwe unasaidia watu mapepo, uwe unafanya nini, usitoke huduma yoyote.
Wale wengine ambao si wa huduma wao wameenda nyumbani, lakini si saa hii. Wacha nimalize ibada. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi leo wamehisi kubarikiwa? Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye ni mara yake ya kwanza kufika mahali hapa, mwanangu, wewe si mgeni kwa Mungu, na usiogope kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa sababu kanisa linaweza ingia wageni wengi, na tukisema wote tuwasimamishe, kila mmoja aseme nani yake, hiyo itachukua muda. So ina depend na kanisa lilivyo, kwa maana mimi sioni mgeni kwa Yesu, lakini ukija ukijiunga na sisi, wewe ni mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati wa ile wageni na kuna wakati iangalia vile ibada zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tuangalie na muda. Na sisi hapa kanisani wazi hatuna ile kwamba wageni wamekuja wangapi, kuja huko mbele. Hiyo wa sisi hatuna. Kwa maana mimi najua kwa Mungu wewe si mgeni. Haleluya. Sisi tunajua tukiingia kwa nyumba ya Mungu tunaabudu tu. Tunakuwa tujue kupokea wageni. Amen. Lakini kama ingekuwa kanisa letu ni changa sana, tuko washirika kama raundi ile, tungewaalika, maana tunajua wageni si wengi. Lakini sasa hii raundi ile tualika wangapi? Kwa mfano Mungu akupatie holi kubwa kutoka hapa mpaka huko uwanjani. Watu wapokee kiroho, tusiwapokee kimwili. Mimi naona ule upokezi mwingine ni wa kimwili tu, lakini mwenyewe aliyeingia hapa kanisani anajua nimepata nani. Amen. Na kama atamuona pastor, atamuona pastor. Nataka kuona maombezi, ataona maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe si mgeni. Alikujua kabla hujatengenezwa kwa tumbo la mamako. Bwana Yesu asifiwe. Na ulipo hapa kwa Mungu ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maybe kuna mtu hapa anahitaji kuokoka, kumpokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yake. Amen. Haleluya. Huyo ndio namhitaji saa hii. Kama kuna mtu anahitaji kumpokea Yesu. Amen. Na kama hawako, Mungu akubariki. Amen. Haleluya. Haya. Mahuduma tutabaki. Hizi tuliongea mambo ya namba, si ndio? Tuliongea mambo ya namba. Kuna watu wa JERUSALEM pale mnawaona. Isipokuwa tu haionekani vizuri, lakini kuna watu wa JERUSALEM, kuna maandishi pale, kuna namba. Amen. Mkasema ya kwamba utuwekee namba, tutakuwa tukilipa kupitia namba. Kuna wengine wanakuja na cash kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya kanisani. Pale inasema ili kueneza huduma mbele na maendeleo ya kanisani. Mpendwa, ujiunge na wenzako kusogeza injili ya Bwana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, yaani mwisho wa mwezi unaona 100 ni nyingi, umekula ngapi? Tukaona kila mwisho wa mwezi tutoe 200, si ni sawa? Kila mshirika. Amen. Tufanye kanisa liwe na maendeleo, tununue fani, tuongeze vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Tununue, mliambiwa viti, mulete viti na vitu vingine vinavyokosekana kanisani. Basi hata kwa akiondoa madhabahu saa yote. Amen. Na nyinyi mko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mwache tu, mwache alale. Hata ungempatia mahali alale tu. Taendelea kufunguliwa. Unaona Amina vile amejiangusha kwa kiti hata anaweza kukivunja. Sababu wako ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So namba ya simu ndio ile ya M-Pesa pale, kwa sababu ya maendeleo ya kanisa na kueneza injili mbele. Hatuna haja tuje tujaiane, lakini pale kwa Kwa hawa mama, endelea na huduma yako. Hata leo nakushangaa kwa nini hukuchukua pesa. Eh? Kuna kile kitabu cha wamama. Eh, hiyo ni yenu, ile ni ya kanisa ile. Niliongea nini? Eh. Na zile ulikuwa kivipi yani sijaelewa.